Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kutoka ligi zisizo na malipo za soka na mashindano ya njia za milimani na mbio za kimsimu, matukio ya michezo ya vijijini nchini China, zaidi ya kuinua mapenzi ya michezo, yamekuwa nchi yenye nguvu kwa manunuzi ya kitamaduni na kitalii. Tangu ilipoanza mwezi Septemba mwaka jana, Yuchao imeandaa mechi kila wikendi na kuvutia watazamaji milioni 2.05 kwa ujumla na kuzidi watazamaji milioni 120 wa mtandaoni. Mamlaka za huko zimetumia kasi hii kwa kuzindua masoko ya mashabiki, punguzo la bei kwa tiketi za utalii na kutoa mapendekezo maalum kwa mashabiki. Wakati wa vipindi vya ligi, kiwango cha maagizo ya hoteli katika miji waandaji iliongezeka kwa karibu asilimia 40. Mapao ya migahawa iliongezeka kwa mara mbili zaidi, na matumizi ya moja kwa moja yalichochea matukio hayo kupata karibu yuan bilioni 12.3. Ligi ya mji wa Jiangsu ya mwaka 2026, ambako pia inajulikana kama Suchao, ilifunguliwa katika mji wa Changzhou na kuvutia mashabiki kutoka mkoa wa Jiangsu na nje ya mkoa huo. Raundi ya kwanza ya mechi nne huko Changzhou, Wuxi, Lianyungang na Yangzhou ilivutia zaidi ya watazamaji 100,000.2 kwa jumla. Mwaka huu Suchao imeongeza ratiba yake kwa mwezi mmoja, kuongeza jumla ya mechi na kufikia 91 ili kuongeza manunuzi ya utalii. Nje ya kituo cha michezo ya Olimpiki cha Changzhou, masoko yenye mada maalum yanavutia umati wa makazi na watalii ambao hawakupata tiketi za mechi na kubadilisha siku ya michezo kuwa siku ya manunuzi. Licha ya soka, michezo mingine pia inachochea utalii wa vijijini. Shindano la njia za milimani katika kaunti ya Huixian mjini Longnan ilivutia zaidi ya wakimbiaji 4,000 wa njia hizo kutoka ndani na nje ya China. Njia hiyo inapita katika mandhari mzuri ya mashamba, vijiji vya jadi na vivutio vya asili kama milima ya Qingni na korongo la mto Jialing. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.